Yes, bado tunaendelea na story na ni siku nyingine pia leo tuko na brother hapa ambapo tunaendelea na story yake na yako mambo mengi makubwa ya kutisha na mazuri ambayo utapata kujifunza humu na utapata kuyajua mambo mengi sana humu. Ni story ambayo ina visa na mikasa mikubwa sana ambapo jamaa ameipitia, lakini nikukumbushe tena kuungana na mimi katika group la WhatsApp la Shebi Alawi Supporters ambao niko na ndugu zangu kule ambao tunapeana support kutokana na changamoto mbalimbali. Tunaulizana maswali kule. Inaweza ikawa una jambo la kuniuliza lakini hujui utaniuliza kwa namna gani. Basi lipo group kule ambalo tunajadili vitu vingi sana, tunapeana support, tunajadiliana na vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaniambia ni ku-add, wewe utanicheki kwa hiyo namba ambayo inatokea hapo, alafu utanitext kwa WhatsApp, utaniambia ni ku-add na mimi nitaku-add. Iko familia kule ambapo tunaishi kwa upendo na amani sana na tunashirikiana kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo karibu sana. Ehe mzee, sasa tunaishia pale ambako tayari ushalala na wale wanawake, na kwa ile siku ukawa sasa umeamshwa, ukaambiwa sasa bwana babu anakuita, mzee anakuita kule.
Ndio.
Nini kilifuata pale?
Baada ya kuitwa nilitoka ili kwa ajili ya kwenda kumsikiliza mzee. Kweli mzee aliniita tukawa tumetoka. Sasa ni kisafari tena kidogo ambacho mzee aliniambia nitoke, tutoke naye, na tukawa tumeenda sehemu moja ambayo ni kama sehemu ya makaburi hivi. Unaona. Baada ya kufika mazingira yale, ni sehemu ambayo kulikuwa na makaburi ambayo si mengi sana, lakini cha ajabu
Kwa sauti kidogo kwa jamani.
ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya makaburi, na cha ajabu kulikuwa na mbuzi ambaye alikuwa ni mbuzi mweusi.
Yaani mmetoka hapo kwa babu mkaenda sehemu yenye makaburi.
Ndio. Kwa nilimkuta pale mbuzi mweusi. Baada ya hapo mzee aliniambia kwamba nivue shati. Nikawa nimevua shati na kubaki kifua wazi. Akawa amenifunga sehemu yangu ya tumbo kitambaa cheusi. Baada ya kunifunga kile kitambaa cheusi, akawa amenipa kisu ambacho kilikuwa ni kikali sana kile kisu kwa muonekano, na akawa ameniambia huyu mbuzi anatakiwa tumchinje na damu yake inatakiwa idondokee kwenye chungu ambacho alikuwa nacho kakibeba yule mzee. Alafu pili, inatakiwa yule mbuzi nimtoe moyo ukiwa bado unadunda. Unaona. Kwa hiyo basi tukiwa kwenye kaburi ambalo, lakini mzee lile kaburi ambalo alikuwa anataka nimchinje yule mbuzi, alinifafanulia kidogo, akanambia kwamba kaburi hili ni la mtu ambaye ni wa zamani kidogo, ni la mzee wa zamani wa mizimu, la muda kidogo. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo, ilinibidi kubaliane naye na kutaka kumchinja sasa yule mbuzi. Hivyo nikamchinja nikiwa mbele ya sasa ya lile kaburi. Unaona.
Yaani umemchinja wewe peke yako mbuzi?
Peke yangu, yule mbuzi akiwa amelala. Sasa cha ajabu kwamba yule mbuzi alikuwa katulia tu, yani ni mbuzi ambaye alikuwa kama anasubiri kuchinjwa.
Hiyo inawezekana vipi?
Unaona.
Maana mbuzi huwa anachinjwa hata na watu wawili mpaka watatu.
Yani
Wengine wanashikilia, wengine ndo wanachinja.
sijui nikwambie vipi ndugu mtangazaji, lakini yule mbuzi alikuwa kama katulia tu, yeye anasubiri kuchinjwa. Unaona.
Kama ngamia ambaye tayari amesomewa.
Unaona. Basi yule mbuzi nika nimepeleka kisu pale kwa ajili ya kumchinja, na nikamchinja kweli, nikafanikiwa kumchinja, hakunisumbua wala nini. Kwa hiyo nikawa nimemchinja ile damu. Wakati sasa inadondokea ile damu kwenye chungu, ndo Nikapasua sasa sehemu yake ya ubavu kwa ajili ya kutoa ule moyo. Kwa hiyo nikawa nimefanya hivyo kama mzee alivyoniagiza. Nikawa nimeukata moyo, nikawa nimeutoa. Sasa moyo ukiwa wa yule mbuzi ukiwa bado unadunda, nikawa nimetumbukiza kwenye kile chungu ambacho damu ilikuwa tayari imeshamwagikia mule. Kwa nikashika kile chungu na kutaka kumkabidhi mzee, lakini mzee alikataa kile chungu, akanambia kwamba inatakiwa ninywe ile damu na moyo ukiwepo mule. Basi ikanibidi ile damu ninywe.
Yaani umekunywa ile damu mbichi.
Bado mbichi kabisa na ni ya moto,
Na ule moyo pia.
na ule moyo ukiwepo mule. Sasa sikujua maana ya hapana, yani ukiwa mule ndani ya, yani kama nakunywa supu vile, kwamba na nyama zake zikiwemo.
Yaani ule moyo umeutafuna au nao? Sawa sawa.
Kwa baada ya kunywa ile damu, basi mzee akaniambia sasa hicho chungu inatakiwa ukifukie hapo katikati ya hilo kaburi na huo moyo. Kwa hiyo ikabidi nifukue pale shimo, nikawa nimefukia kile chungu na ule moyo. Unaona. Baada ya hapo mganga akawa ameniambia sasa inabidi wewe ukae hapa, ikifika saa 8 usiku amka, ikifika saa 8 usiku inatakiwa nifukue tena, nifukue tena lile kaburi au kile chungu, nione kama ule moyo bado unadunda au tayari au tayari haudundi tena. Kwa hiyo inanibidi nikae pale sasa nasubiria yule mganga, yeye akawa ameondoka. Unaona. Na kweli nilikaa pale, ni mazingira ambayo ni kulikuwa na miti mirefu sana, ni sehemu ya makaburi. Makaburi kama unavyojua, sehemu ya makaburi kukaa mtu wa kawaida inakuwa shida. Kwa hiyo nikiwa niko pale, na mimi kidogo tayari nilikuwa tayari nina ujasiri kutokana na yale niliyoyapitia mengi ya kutisha. Kwa hiyo nilichukulia ni kawaida, na lengo langu kubwa likiwa liko pale pale kwamba lazima nipate pesa. Unaona.
Lakini swala la makaburini wewe ulishakaaga siku 7 kabla. Kwa ilikuwa kidogo.
Ndio. Na ndo nakwambia ndugu mtangazaji kwamba likawa sio swala la mimi kunitisha tena, kwa sababu niliona ni kawaida, na nikawa nimekaa niko pembeni karibu ya lile kaburi. Kwa ulifika muda ambao ni usiku sana, nikawa nimeenda kufukua kile chungu, lakini cha ajabu ndugu mtangazaji, nilikuta ule moyo bado unadunda.
Ilipita muda gani pale?
Yani kwa sababu ile kazi tulifanya ilikuwa ni mida ya saa 4 inaelekea saa 5 usiku nafikiri, lakini mpaka nakumbuka ilikuwa inakaribia, ilikuwa ni mida ya saa 9 usiku. Unaona. Kwa nilifanya hivyo,
Yaani kwa muda, kwa masaa yote hayo, lakini moyo bado ulikuwa bado unadunda na bado umefukiwa chini.
ulikuwa bado unadunda, umefukiwa chini. Unaona.
Maajabu.
Basi nikaa nimeutoa ule moyo. Sasa ikanibidi sasa nirudi nao kwa mganga. Basi nilianza safari, maana kwa mganga hakukuwa mbali sana, sehemu ambayo kulikuwa kunaonekana na ni moto, kwa sababu kule hamna useme labda kuna taa au umeme. Kule mwanga mkubwa ni moto, utauona umewashwa. Kwa hiyo nikawa nimeenda mpaka kule, nikawa nimempelekea mganga ule moyo ukiwa unadunda. Baada ya kufika pale, mganga aliuchukua ule moyo akawa ameuzungusha na kitambaa chekundu. Unaona, baada ya kuzungusha na kitambaa chekundu ule moyo akawa ameutupa chini. Kuutupa chini pale pale ule moyo ukaacha kudunda. Unaona. Akanambia sasa umebakiza zoezi moja la mwisho. Hili umefanikiwa, umebakiza zoezi moja la mwisho. Lakini nilitamani kujua kwa kile nilichofanikiwa, ni kwamba kwa nini imekuwa vile.
Lakini mganga akaniambia kwamba hii sio kazi yako tena, wewe nisikilize mimi,
Ufuate maelekezo.
nifuate maelekezo, unaona. Basi ikanibidi nisubiri kwa sababu kaniambia limebaki zoezi la mwisho, nikaa sina jinsi tena, ikanibidi nisubiri.
Huyo alokuambia Simba
Nilipumzika nikiwa pale nje, nilikaa kwa sababu muda ulikuwa umeenda, hatimaye ilifika asubuhi.
alimhusisha nani? Kutaja mchezaji yoyote
Kama kawaida wale wake zake wanatoka
Wengi wakiwa wengi hivyo hivyo.
wengi vile vile, ni kama kijiji ambacho unaweza ukasema ni sehemu ya kijiji kabisa.
Au ni kama ni wake wa watu 30 huko, kumbe ni wake wa mtu mmoja.
Kumbe ni wa mtu mmoja, unaona. Basi
15 ndio
nikiwa pale kama kawaida shughuli zao ziliendelea, wakawa wamepika chakula,
ya mwezi huo
Mm.
nikawa nimekula nikiwa nawaza sasa kwamba limebaki la mwisho, kama haya niliyoyapitia hivi, hilo la mwisho ni mtihani wa aina gani huu?
Mm.
Kwa
Alafu Chama alikujaga dirisha kama hivi
basi nikaendelea na mambo yangu pale, nikiwa niko pale.
Senge Bwalya anasajiliwa Simba bei
Mganga siku hiyo sikuonana naye kabisa, lakini ilifika mida ya jioni sasa, kuna wadada ambao walikuja, walikuwa kama wanne, wakaniambia umeambiwa jiandae.
Mm. Mm.
Bwalya kaja Bwalya kina Chama
Hao wadada wanne wote nao walikuwa ni wake zake pia.
Ni ndio ni wake zake.
Mm.
Wakanambia kwamba nijiandae.
Mm.
Basi sikuwa na jinsi.
ndo nakwambia Bwalya kaingia dirisha kubwa Chama dirisha dogo.
Kwa kuwa mimi muda wote niko tayari, basi nikawa nipo pale nasubiri, niko uwanja ule wa mzee, niko peke yangu, maana huwa kawaida wale wadada kila ikifika ikianza kuingia mida ya saa 1 tu, inatakiwa wote wao wanarudi kwenye vyumba vyao, kwenye vyumba kwa ajili ya kupumzika, unaona.
Mm.
Nikiwa pale nikamwona mganga akiwa ametoka, lakini siku hiyo alikuwa tofauti sana na tofauti na nilivyoenda siku ya kwanza kukutana naye na siku ya pili na ya tatu, lakini siku hiyo alikuwa tofauti sana, yani kuanzia mavazi na jinsi alivyokuwa amejitengeneza.
Mm.
Kwa akaniambia kwamba twende, tukawa tumeondoka, unaona.
Mm.
Alikuwa amebeba kibuyu ambacho kilikuwa kama kina maji, sijajua ni maji au dawa, ilikuwa ni kama maji lakini, na mkono wake wa kushoto alikuwa amebeba vitambaa viwili, unaona.
Mm.
Basi tukawa tumeenda mpaka hicho chumba ambacho chenyewe kilikuwa pembeni kabisa, yani kimejitenga hicho chumba, unaona.
Mm.
Nikaambiwa inatakiwa uingie humu lakini kabla hujaingia, nguo zako fua zote weka pale. Ni sehemu ambayo kama ni sehemu ya kwa kwetu vijijini huko tunaita kichanja, ni sehemu ambayo kama unaweza ukaosha vyombo ukaanikia pale juu.
Kwa ili ni ya kiasili hiyo, ili vikauke maji yadondoke.
Ehe, ni kiasi ili vikawa unaona. Nikaa nimevua zile nguo na nikaa nimeweka pale, akanambia chuchumaa, nikaa nimechuchumaa, akawa amenimwagia sasa yale maji ambayo yapo kwenye kile kibuyu kile, kanimwagia yale maji huku anamkia, sikujua ni mkia wa nini, lakini ule mkia kama wa ng'ombe, sijui ulikuwa ni mkia wa nini, huku akiwa ananipiga piga nao ule mkia na kuongea maneno yake ambayo alikuwa anayajua yeye unaona.
Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo, ndugu mtangazaji, nikaambiwa simama sasa. Nikawa nimesimama, akawa amenifunga kitambaa cheusi, akawa amenifunga kichwani, na hicho chekundu akawa amenifunga mguu wangu wa kushoto, unaona.
Mm.
Baada ya hapo akaniruhusu sasa, inatakiwa uingie humu ndani, lakini chochote ambacho utakiona usipige kelele wala usiogope. Nilishangaa sana na nikashtuka, kutakuwa na nini humu ndani?
Mm.
Ulipotezea wapi?
Basi ikanibidi mimi niingie. Nika nimeingia na ule mlango. Sasa cha ajabu wakati naingia mganga naye anaondoka, lakini ule mlango ulijifunga wenyewe.
Basi hapa naijua.
Yaani ni kama mtu aliubamiza hivi, kwa sababu mimi sikuugusa. Kwa kitendo kile cha kuingia nikitegemea mganga atafunga, lakini mganga naye akawa anaondoka. Kwa ule mlango ukawa umejifunga wenyewe.
Mm.
Unaona? Nikiwa niko mule, lakini hakukuwa na kitu chochote kile.
Mm.
Hakuna kitu chochote. Unaona? Ni chumba tu kama chumba. Nikiwa nimekaa mule, niko uchi kabisa. Nimekaa, ghafla ule mlango ulijifungua wenyewe tena, ukawa umejifungua.
Wenyewe.
Oya.
Baada ya kujifungua ule mlango,
Hello?
nikiwa naangalia sasa nini kitachoendelea hapo au nini kinatokea.
Mm.
Hebu angalia saa dakika ngapi?
Aliingia nyoka wa kwanza.
Sana.
Aliingia yule nyoka akanizunguka pale, akanizunguka akakaa pembeni, akaenda yaani akajivingirisha pembeni, yani pembeni kwenye kona ya nyumba. Unaona, kwa mule ndani.
Nyoka mmoja
Akiwa nikiwa pale namwangalia yule nyoka.
Jana timu yetu ilikuwa makofi.
Sasa sikujua kwamba alikuja kuangalia usalama au vipi. Nilishangaa anaingia nyoka hao.
wanapitia hapo hapo mlangoni.
Hapo hapo mlangoni. Sijakaa akaja nyoka mwingine. Sijakaa akaja walikuja nyoka. Ndugu mtangazaji, kwa haraka haraka wale nyoka hata 100 wanafika. Maana
Hey,
Umeita wewe na mimi nimeita mimi.
walikuwa ni wengi sana, wengi.
si utakuwa umejaa sasa chumba kizima.
Sasa walijaa chumba hicho na mimi nikiwepo humo. Ni nyoka wengi sana.
Mzuri mkazi ai
Mm.
Unaona.
mbao ndio yangu.
Na cha ajabu kwamba walikuwa na rangi tofauti tofauti wale nyoka.
Mm.
Wakawa wameingia na ule mlango sasa ukawa umejifunga tena. Kwa sasa nikawa niko uchi na niko na wale nyoka.
Mm.
Sasa kama unavyojua asili ya nyoka, lazima aanze kutembea, kupande, afanye hivi, afanye hivi, mwingine atataka akutishie basi.
Wangu kevu begi la kevu kule.
Yani
Nguzo ndani.
sijui ule ujasiri niliutoa wapi.
Goli lile sio zuri lililofunga.
Mm.
Unaona?
Nimekula nguzo goli.
Kwa sababu mwanzo wanaingia wale nyoka niliingia na uoga sana.
Mm.
Nikaona sasa mganga kaamua kunimaliza kwa njia hii.
Sijaribu kwenda hivyo pale eti wasingasinga wanapiga mzuri.
Basi kila kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda
Mimi timu kucheza kujiunga mimi na kevu.
nilijikuta nazoea sasa yale mazingira
Mimi kukevu na ila kucheza tu ndio basi.
Mm.
ya wale nyoka wanakuja wananichezea. Sasa cha ajabu kuna nyoka mmoja mweusi. Ndugu mtangazaji, huyo nyoka bwana alinitisha kidogo, maana yule nyoka alikuwa yeye wenzie wote watacheza sehemu zote, lakini yeye anakuja kuchezea sehemu yangu ya siri.
Ah?
Huyo nyoka jamani. Basi yule nyoka anakuja na anachezea pale sehemu ya siri, ataondoka.
Mm.
Lakini akiondoka atazunguka, lakini lazima arudi tena pale pale. Nikaona sasa nimeisha.
Stori
Maana
Mm.
amesupa sasa. Jomba kazi kupiga stori na kipa
basi nikiwa pale wale nyoka wakiendelea na shughuli yao hivyo hivyo, lakini yule nyoka ilifika kipindi sasa wale wengine walitulia, akabaki yule nyoka ambaye ilikuwa ni mweusi, rangi ni nyeusi, nyeusi kabisa.
na mabeki.
Sasa wewe ulikuwa unaona ni wa kawaida kabisa, yani hawakutishi kwa chochote yani.
Pale kumbe ndo alikuwa anamsindikiza.
Yaani kutokana na mwanzo alivyoingia niliogopa kweli, lakini kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda nilijikuta tuna nawazoea wale nyoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo najikuta nawazoea tu wale nyoka.
Cut.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi yule nyoka mweusi yeye aliendelea tu na shughuli yake ya kuwa anachezea sehemu yangu ya siri.
Mm. Mm.
Anachezea ile sehemu ya siri. Unaona? Kaa pale kwa muda karibia usiku mzima. Basi lakini ilipofika kama mida ya saa 11 kasoro,
Mm.
wale nyoka walianza kutoka sasa.
Mm.
Walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo walianza kutoka, Mlango umefunguliwa, walianza kutoka wale nyoka
Yaani huo mlango ulikuwa ukijifungua wenyewe au?
Ulikuwa ukijifungua na kujifunga wenyewe huo mlango.